Imeshindwa, tunatafuta na njia nyingine kupita kwa HelpAge na mashirika mengine kuweza kuzibia pengo hilo. Actually sisi tuwe ndio tunatanguliza kama mfano mzuri. Kwa hiyo ni kuna mambo mengi kama ndugu walivyojionea wenyewe juu ya vitambulisho kwa wazee, matibabu kwa wazee na mikopo midogo midogo kwa wazee. Hayo ndiyo mambo ambayo tunajaribu kuyaendeleza, lakini kwa kushirikiana na halmashauri ya Karagwe ili mwananchi mzee afaidike.
Labda nizungumzie kuwapatia huduma ya afya wazee katika wilaya ya Muleba. Ni zoezi la vitambulisho bado halijaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, isipokuwa kuna utaratibu mwingine wa kuandikiwa barua za utambulisho na watendaji wa vijiji. Sasa utaratibu wa Muleba unafikiri umewasumbua kwa namna gani wazee pindi wanapohitaji matibabu katika vituo vya tiba vya serikali hata vya binafsi?
Wanasumbuka kwa sababu unaona kwamba kuna watu wengine ambao ni wazee sana, hawajiwezi, yaani hawawezi kutembea mpaka kwenye maofisi ya watendaji wala maofisi ya vijiji. Kwa hiyo hawa wanapopata shida ya kuugua, pengine hana mtu wa kumtuma, basi anaweza akapata shida zaidi. Lakini kama wangepata vitambulisho vya serikali, basi vinawasaidia kwenda kutibiwa bila mahangaiko.
Nafanywa na serikali, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli moja ya kazi kubwa aliyoifanya ni pamoja na kuunda wizara ambayo kwa mara ya kwanza iliweza kuhusisha kundi la wazee. Sasa tangu serikali iwepo na kufikia hivi sasa, unafikiri wazee wamewezaje kunufaika na mpango aliouweka rais wa Tanzania?
Mpango ya wazee kama mipango nyingine inapitia katika vikao. Baada ya agizo la mkuu wa nchi, sasa serikali kwa upande wake, mkoa, wilaya, tarafa na kijiji vimeanza vikao vya kuweza kuwasilisha ili kukamilisha agizo. Hii inaonekana kwamba tayari hapakuwa na vitambulisho vidogo vya kutoka kwa watendaji kwenda hospitali, lakini baada ya agizo hilo tayari tunavipata. Lakini vile vile mchakato mzima wa vikao mbalimbali unaendelea. Kwa hiyo tunaona mwelekeo wao ni kutaka kutimiza agizo hilo.
Barua kwa wazee. Sasa labda pengine unaweza ukaeleza kwamba vibali hivyo vinathaminiwa vipi kwenye vituo vya tiba pindi tu mzee anapoenda kutibiwa?
Vitambulisho hivyo vinatambuliwa kwa sababu watendaji wa vijiji wote wamepewa amri kutoka katika halmashauri yetu, kwa sababu vitambulisho havijapatikana. Hivi wanapokwenda kwenye zahanati, waganga wanawapokea bila shida, maana wameshaambiwa kule. Basi lakini zaidi na sisi bado tunaomba wapewe vitambulisho wote ili waweze kutibiwa bila ghasia yoyote ile.
Nashukuru. Tuzungumzie kwa upande wa umuhimu wa uwakilishi wa wazee kwenye ngazi mbalimbali. Tunaona tayari ngazi za vijiji, kwa Muleba mnaanzia ngazi za vitongoji, kwa upande wa mabaraza haya ya wazee, vitongoji, vijiji hadi kata. Sasa serikali inaweza ikajifunza nini kuhusu umuhimu wa kuwashirikisha wazee katika zile ngazi nyingine ambazo bado mnaishawishi ili iweze kuwaingiza wazee waweze kuwa na uwakilishi?
Ya serikali inaweza kujifunza kutokana na mabaraza ya wazee. Kwanza moja la kujifunza ni kupunguza kero kutokana na wazee. Kutokana na mabaraza yanapoundwa na kutokana na ushirikishwaji wa wazee, pale wazee wanapata nafasi za kuzungumza kero walizonazo. Kwa hiyo inakuwa ni msaada mkubwa kwa serikali kuweza kushirikisha yale mawazo katika taaluma mbalimbali za kusaidia wazee.
Asante mzee Nsherenguzi, mmekuwa katika jitihada na harakati za kuishawishi serikali ili utungwaji wa sheria ya wazee, lakini pia utoaji wa pensheni. Unaweza ukasema kwamba mpaka sasa jitihada hizo zimezaa matunda au zinaelekea kuzaa matunda kwa kiasi gani?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Swala hili ni mtambuka, haliwezi kuisha siku moja. Limeanza miaka mingi, tunaendelea kudai.
Tunaendelea kudai, tunaendelea kudai, lakini tunakwenda hatua kwa hatua, na hatua tuliyofikia sasa hivi nadhani si mbaya, kwa sababu kama ndugu alivyoeleza, hii ni mfano, Mshamba ni mfano tu kwamba kinawezekana kutoa pensheni hata ingekuwa shilingi 5,000 ni mfano. Sasa tuna bahati kwamba Zanzibar tangu miaka miwili wanatoa pensheni, ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo na vikao husika tunakwenda Dodoma, tunakwenda Dar es Salaam. Serikali tuambia inafanya jitihada, inafanya jitihada. Kwa hiyo na sisi kwamba hatukai chini, tunaendelea. Kwa sababu tukaa chini, serikali itasema wazee wametosheka. Lakini kwa sababu wazee tunajua kwamba pensheni ni kitu cha kuwasaidia wazee katika maisha yao. Tunaendelea kuzungumza na serikali, kujitihada zinafanyika, vikao mbalimbali, na nadhani vimekushafika kama 75% ya mazungumzo yetu. Kwa hiyo 25 iliyobaki hiyo haitapita muda mrefu, pensheni bila shaka itatolewa, kwa sababu ni kitu muhimu kuona Zanzibar wanatoa pensheni, hata ndugu zetu wanatoa pensheni ingawa ni ndogo, lakini mfano mzuri, kwa sababu kuna watu wengine baba na mababu kupata shilingi 10,000 kwa mwezi ni ndoto. Ni ndoto, lakini namfaa akipata inamfanya kwa awe ni mtu aweze kununua sukari, aweze kununua sabuni, aweze kujiona kana yeye ana kapesa mkononi. Kwa hiyo ni jitihada ambazo zinaendelea, na nadhani kwamba haitapita muda mrefu, miaka mmoja miwili, tutaweza kufanikisha.
Mtangazaji, kwa kawaida sera inasaidia, lakini kukiwa na sheria inakuwa na nguvu zaidi kwa kila mtu, kwa serikali na kwa yule anayehudumiwa na sheria ile. Kwa hiyo ni vema sheria ikawepo, na ndiyo tunayong'ang'ania sasa hivi sisi wazee, ili hii sheria iweze kutungwa na kusaidia zaidi watu wawe na imani kwamba sasa tuna sheria yetu ya wazee, kwa hiyo tutasaidiwa zaidi.
Dhidi ya wazee, labda pengine kama kuna mafanikio au kama vitendo hivyo bado vinaendelea.
Hii hali ya kiusalama tuiseme jumla ni mtambuka kwa sababu ya tabia za mtu yule anayetenda kosa. Lakini tangu hapo mashirika yamejitahidi. Kwa wazee kuna kitu kinaitwa kujilinda. Wamefundishwa wakina mama jinsi ya kuzuia vitendo viovu. Lakini vile vile kwa SAWAKA, wakati tumezungumza nao jana tulipowaona watu hata kwa kujigamba, kwa hayo wanasema kwibuga, wameweza kujigamba kama wamekombolewa, wamejua haki zao, mashamba yao yalikuwa yanachukuliwa yamerudishwa, wakienda kwenye vyombo vya serikali wanasamaniwa. Kwa hiyo hili linaonekana kwamba hatua moja ya mbili tatu inasonga mbele.
Labda pengine
Mtangazaji, ni kwamba tuliyoyaona ni mengi mazuri, lakini mahala ambapo kuna mazuri na yale mengine mapungufu hayakosi. Ni kwamba lakini kitu ambacho kwa kweli tutakitilia maanani na kujifunza kama tulivyojifunza huku ni ushirikiano mzuri kati ya SAWAKA na halmashauri ya wilaya. Maana
tuna rekodi samahani.
jinsi tulivyopokelewa na kuzungumza na mkurugenzi, tukazungumza na afisa ustawi wa jamii, tukazungumza na viongozi wengine kwa uzuri kabisa, na tukauliza viongozi wa shirika la SAWAKA, mulifanikishaje nyinyi kuwa na uhusiano mzuri na uongozi wa halmashauri? Lakini kitu walichotueleza tu ni kwamba vikao vyote vinavyofanywa na shirika la SAWAKA huwa wanakaribisha viongozi ngazi husika kutoka katika halmashauri. Kwa hiyo yale yanayoibuliwa na wao pamoja na wale viongozi wanaokuwa wamekaribisha, sababu yote wanakuwa wameyazungumza kwa pamoja. Hivyo basi na sisi tumejifunza vizuri kwamba kila vikao tutakavyokuwa tunafanya na kila shughuli tutakayokuwa nayo, mikutano Na kila kitu chochote tutajifunza kuwasiliana na viongozi wa halmashauri ili tuwe nao tuweze kusukuma gurudumu la haki za wazee wilaya ya Muleba.
Asante kazi kwenu chini ya SAWAKA. Unaweza ukazungumza kwa ujumla wake kwamba hali ya wazee imebadilika na mmefikia wapi katika suala zima la kuweza kujiendeleza nyewe wenyewe kama wazee wa Muleba kupitia mabaraza yenu mkilelewa na shirika la Kwa Wazee.
Shirika la Kwa Wazee kwa kweli limetusaidia sana. Wazee wengi wanapata kipensheni kidogo kila mwezi, na wale wenye watoto wanaotegemezi vile vile wanasaidiwa tena kupewa pesa kidogo ya kuwasaidia wale watoto wapate daftari, waende shule, wapate uniform. Kwa hiyo maendeleo yanazidi kuingia katika sehemu yetu ya Muleba, na vile vile wanaendelea kuionyesha serikali kwamba inaweza ikawapa wazee pensheni kwa namna wanayoitumia wao. Hivyo na sisi tunategemea mkuu wa nchi kama anavyotuahidi sasa hivi tutaweza kuipata hiyo pensheni.
Umeweza maeneo mengi ambayo umeweza kupitia kwenye miradi ya SAWAKA. Nini ambacho unafikiri ni tofauti kinafanyika, ni kizuri zaidi kinafanyika Muleba ambacho unafikiri watu wa SAWAKA wanaweza kwenda kujifunza kwenu?
Ya kitu ambacho nimekiona ambacho wanaweza watu wa Karagwe kujifunza kutoka kwetu, kama mabaraza kwa Muleba tumeanzisha vikundi vidogo vidogo, lakini hatua ya pili ni kule ili kuleta uaminifu, tunachukua hatua ya kuanza kuvisajili kabla hatujaingia hatua ya kukopeshana. Kwa hiyo naona hiyo ni hatua nzuri ambayo watu wa Karagwe wakija Muleba wanaweza kujifunza namna ya kuimarisha vikundi.
Ngazi ya vitongoji badala ya kuanzia ngazi ya kijiji na kuendelea. Umuhimu wake labda unafikiri ni upi? Kwa sababu Muleba mmeanzia ngazi ya kitongoji.
Asante mtangazaji. Umuhimu wa kuanzia mabaraza, uongozi wa mabaraza kwenye vitongoji ni kwa sababu wazee wako kwenye vitongoji. Kwa hiyo wanapopata uongozi kuanzia kwenye vitongoji, unapata nafasi ya kuweza kuwashirikisha, kuweza kuzungumzia mahitaji yao au haki zao zinazowasibu. Alafu maoni yao haya kwenye vikao vya vitongoji yatapelekwa kwenye vijiji, kata hadi wilaya kwa hatua zaidi. Ndiyo maana hii ni nzuri zaidi uundaji wa viongozi wa mabaraza kwenye vitongoji ukaanzia hapo badala ya kuanzia kwenye vijiji.
Ndugu yangu, bila shaka tukitaka demokrasia hapo tutakuwa tumefika, kwa sababu matatizo yanaanza chini, kitongojini, kijiji, kata na kuendelea. Kwa hivyo jambo la kuanzia kwenye vitongoji ni jambo muhimu kabisa kabisa. Unakuwa ushirikishwaji unakuwa umeanza pale mzuri kabisa kabisa. Matatizo mengi yanaweza kutatuliwa hatua kwa hatua, tangu kitongoji, kijiji, kata mpaka wilayani. Kwa hiyo jambo la kushirikisha wananchi kitoe katika mabaraza ya vitongoji, mabaraza ya vijiji, mabaraza ya kata ni hatua muhimu katika demokrasia, na tukifikia hizo matatizo mengi tutakuwa tunaweka. Mkiwa katika sehemu mbili ama tatu, kuna jambo la kujifunza toka mmoja kwa mwingine. Wao wamekwenda mbele kama kuanzia hizo mabaraza ya wazee. Na sisi kuna mambo ambayo tumekwisha kwenda mbele, umeyasikia amewataja, kushirikisha wazee katika mambo mbalimbali, mafunzo mbalimbali, misaada mbalimbali, kiuchumi kuwezesha kama watu wa huko Rwambaizi na tulivyofanikisha kuipata. Sasa ndiyo tupo haja nyingine ambayo ni hatua ya mwisho katika vitambulisho, kwa sababu vitambulisho vinatupa kwamba mtu akiugua katika wilaya yake, kwa mfano Karagwe, lakini nikienda Muleba wasikitambulisho hicho wasiki thamini ama wasinipe matibabu kwa sababu nipo Karagwe, ama Kyerwa na Karagwe, nitoke hapa niende Kyerwa, Niugue, wasema wewe kitambulisho chako ni cha Karagwe. Kwa kweli ni kichekesho. Nadhani itachukua muda mrefu swala hilo tutamaliza, kwa sababu ugonjwa hauna mahali. Unaweza kutoka hapa kwenda Bukoba ukaugua, nikitoka hapa nikaenda Muleba nikaugua. Kwa hiyo kitu tunataka sasa kupigania ya kwamba vitambulisho viua ni vya kitaifa. Yaani ukipata kitambulisho wewe ni mzee, ni mzee, uwe Tabora, uwe Mwanza, uwe Shinyanga, uwe Nzega, wewe ni mzee, upate matibabu.
Wanafanya kazi Muleba. Kuna maeneo mengine kama wilaya jirani ya Misenyi, kule Biharamulo, pamoja na maeneo mengine. Kwa mfano hapa kumeripotiwa kuna kitendo cha mzee mmoja amekatiwa migomba pale Misenyi kutokana na imani za kishirikina. Ushahidi kwamba vitendo hivi bado vinaendelea. Labda pengine mnatoa tamko gani nyinyi kama viongozi wa wazee kuhusiana na vitendo hivi ambavyo bado vinazidi kuendelea katika maeneo mbalimbali?
Kwa kweli sisi tuna dhamira ya kwamba mambo yote tunayofanya mwishowe yawe ni kuondoa matatizo yote yanayoumiza wazee. Kule kuharibu mashamba ya wazee, kukata mashamba yao, kuwaumiza, na ndio maana mwaka jana, mwaka juzi tumekuwa na vikao na wakuu wa polisi wa kanda ya Ziwa kwa ujumla, kuona kwamba polisi inashirikiana na mashirika kama SAWAKA na mengineyo ili kuweza kuona kwamba vitendo namna hiyo vinamalizika. Vitendo vya ukatili, vitendo vya kuwanyang'anya wazee mali yao, kwa kweli ni vitu ambavyo tunapiga vita na tunategemea kwamba vitakwisha. Karagwe naona kwa mfano mambo haya yamepungua ya unyanyasaji wa wazee. Kule Misenyi na kule tumewasaidia, wameanza shirika lao la kusaidiana katika wilaya hiyo. Na Biharamulo tunajaribu kuamsha ili wawe na sauti moja kupinga vitendo dhidi ya wazee. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya elimu tutaitoa, ni mambo ya ushirikiano na serikali vile vile inasikia, tutakwenda wote pamoja kuweza kuona kwamba wazee wanaishi maisha bora katika dunia hii.
Lakini pia nilikuwa na mzee Clement Kwezi Nsherenguzi, mwenyekiti wa shirika la Saidia Wazee Karagwe na Kyerwa, katika mjadala wetu ambao umemulika masuala mbalimbali yanayolenga kusukuma masuala ya wazee ili yaweze kupatiwa ufumbuzi na serikali, lakini pia na jamii nzima kwa ujumla. Lengo ni kuhakikisha kwamba haki na stahiki za mzee zinaweza kupatikana kwa wakati na kwa uharaka zaidi. Mimi ni Tumaini Anatori.